Kwa hiyo tulipata mvua mchana majira ya kuanzia saa 6, lakini kufika saa 7 kasoro tukapata simu kutoka mtaani kupitia Station Sergeant Martin Paulo kwamba kuna baadhi ya maeneo yamezingirwa na maji. Eneo moja wapo ilikuwa mtaa wa Mbugani. Kuna watoto pale tumewaokoa watano ambao walikuwa wamezingirwa na maji. Lakini pia ukawa na eneo lingine mtaa wa stendi karibia na hoteli ya Afsa pale. Pale maji yamejaa pamoja akamzingira na mama mmoja kwenye nyumba na tukatoa pale watu watatu. Alafu kuna eneo lingine la soko la Mbagala. Pale kulikuwa na watoto wanne ambao wametolewa. Kulikuwa na mtaa mwingine uwanja wa Nyankumbu. Nako pale kuna watu walizingirwa na maji walikuwa watatu. Alafu kulikuwa na Glaf Hoteli maeneo hayo nako maji yalizingira pale. Mwisho kulikuwa na mtaa wa hapa karibia na nyumbani kwa jimboni pale. Maeneo ya jimboni kwa ndani hapa kulikuwa na nyumba moja iko karibia na mto, na hiyo nyumba imeanguka kuta zake mbili na uzio wa nyuma umeanguka. Bahati nzuri kulikuwa hakuna mtu ndani. Lakini kwa mvua zinazoendelea bado tunaendelea kuziangalia na kuchukua tahadhari. Wito kwa wananchi kwa sasa, kwa sababu tuko kipindi cha mvua na ndio kimeanza, na maeneo yetu mengi ya Geita yako kwenye maeneo ya tunasema majaruba. Kwa hiyo tunawashauri wananchi maeneo ya bondeni watoke wahamie maeneo ya milimani, kwa sababu mvua tuendelee kufuatilia hali ya hewa. Lakini pia kuna watu wana vyombo vya majini vya usafiri na usafirishaji kwa ajili ya ziwa Victoria, nao wachukue tahadhari kwa kipindi hiki, wavae yale majaketi ya kujikinga pamoja na kufuatilia taarifa za hali ya hewa, maana kuna kuwa na upepo mara nyingine mkali. Leo tumeona baadhi ya miti pia nayo imekatika, kwa hiyo nadhani upepo nao upo. Kwa hiyo maeneo tuchukue tahadhari. Mpaka sasa hivi kwa maeneo ya idadi tulioipata, kwa sababu hapa Mbagala kuna wanne, stendi kuu kuna watatu, maeneo ya mtaa wa Nyankumbu kuna watatu na maeneo ya Glaf Hotel hakuna mtu. Kwa hiyo kwa idadi yake mpaka sasa hivi tuna majina ya watu karibia 10, lakini taarifa tunaendelea kufuatilia kwa sababu kuna wengine wamepelekwa hospitali, wengine watoto walikunywa maji. Actually taarifa nyingine tutatoa baadaye kutokana na taarifa kamili na majina yao na afya yao inavyoendelea.